Watahiniwa kwenye shule hizo mbili katika kaunti ya Baringo sasa ni mojawapo ya wanafunzi milioni 1 wanaofanya mtihani wa mwaka huu wa KCPE ulioanza leo asubuhi. Shule za msingi za Mukutani na Kapindasum katika eneo la Baringo Kusini zilifungwa miaka 3 iliyopita baada ya wanafunzi na walimu kutoroka kufuatia makabiliano baina ya jamii mbili jirani.
Yeah, we have some two centers which have not been operational for 3 years, and they are doing their exams for the first time since those 3 years. That is Mukutani and Kapindasum. We have a number of candidates. I may not be precise about the number, but we have ensured that the exams go on without a hitch.
Wale waliopoteza makaazi kufuatia mizozo hiyo walilazimika kuishi kwenye kambi moja ya muda. Watoto hao hawangeweza kurejea kwenye shule zao za awali kwani mzozo huu ulikithiri. Hata hivyo, maafisa kwenye eneo hilo sasa wanasema kuwa utulivu umerejea na shule hizo zimefunguliwa tena.
Farthest center is Mukutani. The roads are not very friendly, and because of some few security concerns, we have deployed the Rapid Deployment Unit. They have stronger vehicles and they'll take care of the few security challenges that may occur.
Baada ya shule hizo kufungwa kutokana na mzozo huu, shule hizo zilizoathirika zaidi ziliwasajili wanafunzi tena mwaka huu na hatimaye wanafanya mtihani wa mwaka huu wa kitaifa wa darasa la 8.
Whichever challenges that emerge will be addressed. You are aware because of the rain, some roads may not be very friendly, but we have deployed serviceable vehicles to routes where we anticipate some problems.
Watawala wa eneo hilo wameahidi kwamba watafanya kila wawezalo kuhakikisha mtihani huo unaendelea bila kuvurugwa pamoja na masomo yatakayoendelea baadaye.
We were able to open on time and we are in the process of dispatching the exams to the centers. But all said and done, we do not anticipate any problem that is beyond us.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Bade.